Uzaa what's up maniga? Ewa, vipi hali kwanza?
Safi.
Harakati?
Poa poa tu.
Labda unaitwa nani vile?
Ya, mimi naitwa Dole Gumba. Dole Gumba. Yeah.
Dole Gumba. Kwa nini? Kwa nini?
Nimependa tu kwa sababu sijapenda majina ya kuiga, ndio nikaamua nijiite tu Dole Gumba. Nikatathmini katika kichwa changu nikaona da, I say majina yote yameshaongeleka. Mara mia nijiite tu Dole Gumba na nahisi atakuwa mimi mwenyewe. Ndio nikaamua hivyo.
Lakini tukiangalia maana ya hili dole gumba ni kidole ambacho ina maana kinaashiria kwamba akiwapendi wenzake. Kwa sababu tukiangalia ni kidole ambacho kimejitenga na wenzie. Ina maana wewe una roho ya kipekee yako ya roho ina maana ile kwa mfano roho mbaya mbaya.
Amna, mimi sio hivyo. Kwanza katika watu wazuri siwezi kujisifu, naweza nikasema nina asilimia hata 50 hivi.
Sawa, mimi na imani mpaka ujiite dole gumba basi utakuwa na maana yako ya dole yako gumba. Kwa ina maana gani mpaka ujiite dole gumba?
Sawa, niseme kwamba kabla tumeanza kundi mwanzo wa kuanza kundi letu sisi, sawa? Mimi ndio nilikuwa mkubwa.
Nyinyi kama kina nani?
Vunja Mbavu Family.
Jambavu fa.
Yeah, mimi ndio nilikuwa kama CEO, ndo kukaja na hayo mawazo ya kufanyeje ya kujiita Dole Gumba kwa sababu hichi kidole ndio kidole kikubwa kati ya hivi vyote, sawa? Hiki ni kirefu tu lakini sio kikubwa. Kwa maana unaanza kuangalia hichi hapa, hichi ni kidole cha kati kwanza matusi tu. Ndio hivyo.
Hichi ni kirefu.
Na ndio ilikuwa sababu kubwa mimi kujiita Dole Gumba. Kwa sababu nilikuwa CEO na baada mimi kutoka ku CEO nikasema bana hapo hapo hivyo nabakia hapo hapo Dole Gumba.
Hebu kwanza ngoja tuchanganyane kwanza. Hivi kuku ana vidole vingapi?
Kuku 1 2 3 4 5 hivyo hivyo.
Sita.
Sitaje.
Yaani ana vidole visita.
5 tu.
Tano.
Huku kuna vinne na aka kingine kamoja ka sehemu fulani hivi.
Ya, ndio jumla vitano. Una uhakika?
Sina uhakika kwa sababu sijaona kuku na bana next twende na vingine.
Hesabu tena, hesabu tena. Tena vingine. Sawa, wewe nimesikia wewe bwana, wewe ni mwigizaji wa komedia kutoka Vunja Mbavu. Kwa nini mpaka uwe komedia?
Kwanza mimi niseme kwamba nilipenda tu kazi ya comedian na lakini pia mimi kama mimi nilikuwa sina nia sana. Sawa, sina nia sana kwa nani? Ya kuwa mwigizaji. Ila katika vitendo nilivyokuwa navifanya nyumbani, shuleni, kaniambia kwamba labda, kaniambia bwana wewe unaweza jaribu kwanza. Na nilivyokuwa napewa pewa ule usia na ndoto zikaanza kuja, sasa natakiwa niwe nani? Mwigizaji. Iwe jua iwe mvua lazima niwe nani? Mwigizaji. Ya, na ndio ikatokea nikaanza kujaribu jaribu kujaribu jaribu, mwisho wa siku naona niko afadhali, sio tena jua, afadhali kapata hapa hivi, sio sana.
Kwa hiyo maneno ya watu ndo yamekupa moyo wa kusema kwamba mimi ni komedia.
Ya, ndio amenipa moyo na mpaka sasa hivi naendelea na kazi kidogo kidogo. Hivyo hivyo mdogo mdogo, Mungu ana bless.
Na tukiachana na wewe maneno ya watu kusema kwamba bana unatakiwa kuwa komedia, turudi sasa kwenye masuala ya nini ya wewe kipindi upo bado hujawa komedia, labda msanii gani ambaye alikushawishi akasema no, kama huyu anaweza, kwa nini na mimi nashindwa?
Ya, King Majuto.
King Majuto.
Ya, ule mzee alikuwa ananikosha sana mpaka sasa hivi. Yaani nikitaka kwenda kuchukua movie kwenye studio nampitia yeye kwanza, alafu wengine wananifuata baadaye. Kwa maana mimi mara nyingi huwa nafuatilia wanakomedi wenzangu sana sana, lakini movie zingine nafuatilia, lakini zaidi ni wanakomedi. Yeah.
Na labda kwa wewe ushawahi kutoa movie kama ngapi?
Yaani siwezi nikasema hesabu kwa sababu zimeshakuwa nyingi.
Na mara ya kwanza wewe kuingia location, ugumu gani ambao uliupata?
Ya ugumu ni kwamba unajua kamera ile pale ile ndio ina ugumu sana. Unaona bana, kwa sababu kwanza tulianza kama tunafanya mziki, sawa? Na chali yangu fulani anaitwa Jakasongo, ndo tulianza kundi letu la nini la Vunja Mbavu Family. Sasa tulikuwa nafikiria labda comedy au movie ni sawa sana mziki, kumbe sivyo. Tukarekodi kwanza, tulivyorekodi ndo tukaenda kushoot. Sasa hii tupa ugumu sana. Unaona? Na hiyo ndio ilitusumbua sana, lakini baada ya siku tukaanza kubadilika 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 mpaka sasa hivi tupo fresh kidogo. Yeah.
Na kingine labda ushawahi kuplani kuimba?
Amna.
Hujawahi kuplani?
Wala.
Kwa nini? Labda na una sauti ya uimbaji. Tunajua waga anajaribu kote kote.
Ya, naweza nikawa nayo lakini Mawazo hajanituma sana huko kwenye kuimba. Kwa maana mimi nimependa sana kazi yangu ya nini, ya kuigiza, tena comedy naipenda sana.
Na mafanikio gani ambayo unayapata kwenye komedi zako?
Yapo mengi.
Mfano?
Tunakizi familia, mambo kama na hayo. Tule tudogo tudogo tunatupata, tunamshukuru nani aliye juu.
Sawa, kuna wasanii wengi sana walikuwa kwenye Vunja Mbavu, labda unaweza ukatuambia waliendaga wapi na kwa nini watoke? Na kwa nini wewe ubaki na wewe usitoke?
Sawa, umesema vizuri. Unajua katika vikundi kila mtu ana nia yake, sawa? Na kila mtu ana lengo lake katika kazi yake. Mimi kwanza katika kundi la Vunja Mbavu napenda kwanza ni pushi Vunja Mbavu isonge mbele, iwe kwenye nafasi kubwa katika nini? Katika uigizaji. Sawa? Sasa hao ambao umesema kwamba walikuwa kwenye kundi wametoka kwa nini sijui. Sawa, kwa sababu moyo wako mimi siujui ukoje. Sawa, na moyo wangu haujui ukoje. Kwa hiyo gisi Mungu alifichaka moyo hapa, sawa? Na ndivyo kila mtu anafanyeje, ana siri yake. Tunaona sura zinavyo hazilingani sura, sawa? Na ndivyo tume.